Unatry kupiga luku sana. Ubambe mamguna. Na kumbe
Usiniangalie hivyo.
nani na
Tuanze show basi.
Uko na
unajua
Anza
culprit nini?
Salangata ndo itaga mademu mguna.
officially show. Sheng ya kitambo.
Ah, lakini ilishinga kitambo.
Ukijua tu mtoto anasema ati huyu ni mguna, unajua tu ni msalangu.
Ah, zi, but hiyo ilishinga kitambo bro.
Wewe si unaitaga mademu shore watu wa pango.
Hapana, mi si bro.
Shore. Wasa pango mnaitaga jembe.
Si pango bro.
Kidendes.
Nini?
Kijana.
Hapana.
Kidedes.
Suzi ni manyadha. Naitwa manyadha.
Cha kidendes.
Ati mboga wami.
Eh?
Hadi
Eh?
Mboga.
hiyo ni upuo.
Mboga gani?
Mimi ni mwaki.
Siku hizi dema anaitwa keki, si ndio?
Ni kakeki,
Anaitwa keki.
Sasa ni keki.
Dema sawa kahawa tulikuwa tunamuitaga Nyang'andero.
si ndio?
Eh.
Ah, Nyagande.
Umdem Nyang'ande, ule Nyang'andero bana.
Si Nyagande, buda Nyagande ni zile de mame, buda na kama hiyo sura yako. Tena lakini uko down chini.
Frog.
Yem, hapana, ya, frog ni.
Sina rada leo.
Hizo
Sitaki nikatae.
show imeanza.
Tu. Oh,
Welcome,
Ama unamwambia
nishaanza.
welcome, welcome. Unajua
Steve,
Oh.
huyu msee hupigaga mouth sana hadi tunasahau kujiintroduce.
ati
Bana.
can I call you condom so that I can come inside of you?
Buda useme hivyo ukiniangalia.
Yeah, msee.
Na ni umeuliza bro, azi ni umeuliza mbona eye contact.
Asi ni hiyo story ulikuwa unasema ya madem earlier.
Ai. Oh.
Unawaita.
Wenyewe
Unamuita condom ndo come inside. Hiyo joke ni high level.
bana.
Watu wako chini.
Ni venye tu umeniambia saa hii ya 11 ina disturb.
Anza show, anza show.
But karibu sana Jo, karibu sana. Show ishaanza. Huyu jamaa ndio anakuwa amenipeleka mbio. Leo tuko na guest wetu hapo.
Bana jo mzee Manase.
Mzee Manase mpenda ngono.
Mimi
Ilikuwa mpenda ngono, ilikuwa
Mtaalamu wa ngono.
Mtaalamu wa ngono.
Mtaalamu wa ngono.
lakini huwezi kuwa mtaalamu wa kitu upendi. Si lazima.
Kwa hivyo unaipenda sana.
Kwa ukweli.
Sawa.
Buda salimia wasee mtu wangu, wa chef.
Yo yo, si ndio?
Huyu jamaa I'm lost.
Leo ni siku ya maombi bro. Eh?
Mpotea man.
Mimi yani nimelost.
Jo.
Sana. Formation.
Si mafarming tu brothers. Unajua shughuli lazima tu feed the nation.
Umse kwanza niliona akiwa kwa farming kwa nini kwa warehouse akikill pig.
Ah,
Niki?
Huyu jamaa
Ni clip ama niki castrate.
warehouse bro.
Ukikastrate ukigonga sasa
ulikuwa na castrate pig.
Oh, ni kinyuria.
ndio dead. Ukinyuria.
Oh.
Ulipiga na rungu kwa kichwa. Mimi kuogopa nadhani mimi ukaa hapa nikasema.
Walai, uliona akiwa nini?
Si mimi nafanya sina, nimekuwa kwa
Bana, sio ndo kazi yake.
Ni kichinjio?
kichinjio bro.
Oh.
Hiyo ni shughuli ya kichinjio.
Alipiga na mallet.
Nguruwe zangu zikigrow nazipelekanga kichinjio mimi mwenyewe, nazinyuria na nazikinda.
Ah.
Oh.
Najikindia yani, unaona?
Na kwani lazima upeleke kichinjio, huwezi fanyia mtaa?
Sina juzi hiyo sasa, hiyo nyagu sipati broker. Mimi najikindia.
Hakuna kucha.
Naingia kichinjio ngware, bucha but nikikinda asubuhi unajua issue ni kupush weight.
Oh. Okay.
Issue ni kupush weight. Na unauza na ile kilo best as possible.
Inafaa. Kijana ni
High value man.
Ni fit.
Pia huyu jamaa wetu ametupotea sana.
Yeah.
Mi niko area.
Formation na baby.
Huyu jamaa ameanza kurudisha nywele mdogo mdogo.
Piga hustle.
Mimi muona tu Kisumu huko jua kwa maranch, sijui nini, sijui Mangwete. Unaona hiyo shughuli yake ya Mangwete?
By the way, wewe upiga bizi ya kuku, si ndio?
Part time.
Ambia watu wetu kuku zinafanya gani?
Niko best.
Na unaifanyagaje?
Bana, huwezi kuwa
Ah, manza hizo na dina layers lakini.
Oh.
Layers una cage. Ni kama ile design tunasemaga hustler.
Nima.
Unajua Ruto ameingia pale juu ya nini? Juu ya mayai.
Jo. Oh.
Hizo mayai ndio mimi na deal nazo, hata mimi nadai kuomoka. Nikiomoka sitawasahau. Mafans.
Sawa.
Kwa sure.
Yes.
Basi uko na ma ex mingi.
So huyu jamaa nyinyi mkinunua mayai 18 bob huyu ametuletea kila mtu tray yake hapa sare sare.
Yeah, we.
Yes, tuko na tray hapa jo.
Hiyo joke nimewapita hivi.
Hizo
Eh?
Lakini sawa.
Hebu rudia joke.
Nimewambia hiyo deal na mayai mingi sana.
Nimeiwahi.
Ah, si unajua
Jamani msexual.
Vosti wa mama analia na kushaga meno.
Drew.
Another episode.
Ndio.
Drew naweza sema tena Drew.
Drew.
Bana.
naitue kiasi.
Bana.
Drew.
Lakini unajua acha nikwambie.
Mmejiintroduce bana, mtaki niongee, mtaki hata nisalimiane.
Unaona huyu Sheikh, eh?
Yeah man.
Sema tu kweli. Mimi ushangaa aje, maboy wote majei, maboy wote pango, maboy wote hata niliona gafe ikifikaga Friday lazima maboy wote wapige kanzu. Form inakuwa gani gani?
Inakuwaga ni design ama inakuwaga ni mnadai kuvuta hao mamgials?
Manze. Drew.
Drill, drill, drill.
Drew. Drew. Hebu mjibu.
Ni
Si Drew.
Au no fala.
mnadai kuteka hao mamdem nini?
Hapana.
Zi.
Ni siku ya maombi bro.
Eh bana. Ni togetherness.
Unaomba rangi.
Wewe kwani ile siku Riggy G alikuwa ameenda huko.
Togetherness jo brother.
Kwanza
We mbona uulizagi nani?
Ile design.
unaweke picha kwa nini kwa show?
Eh.
Wase waone Riggy G venye alipiga. Uliona Riggy G venye alipiga?
Ako sawa unacheki alitii
Eh.
Mila wase.
mila ya wasee. Na hiyo ndio inakuanga the best thing unacheki.
Yo macho fulani alipiga hivi.
Alipiga kando hivi jo akashindwa, rada tunainuka tena nini amechoka.
Eh. Eh, jo.
Lakini iko sawa alitii. Na hiyo that's the best part unaona?
But kwa nini machali?
Eh, nani alimpeana?
Kwanza machali wa majei.
Mm.
Kwa inakuwaga ni form, inakuwaga ni
Lakini si unajua kwani si Muislamu si mtu unaweza ona hivi useme huyu ni Muislamu.
Nikwambie kwa nini form?
Si ni religion, so si
Ni religion.
Sinaweza
anyone inaweza kuwa
Aendi na kanzu.
Hao si Waislamu.
kwanza kije wasee wengi wanakuwaga Waislamu hata huwezi jua.
hawezi jua.
Kweli najuaga hao kina Otieno.
Hawezi jua.
Eh, jo.
Na hao sasa ndo wanakuwaga wameshika dini.
Alafu pia unajua hiyo mtaa imejaa pia wase wametoka coast pia.
Eh, na bado si ati wote ni weupe.
Eh. Na so sasa
Unachikingia hao sasa kina hawa. Sasa ndo hata wanaweza kupiga juu ya dini, unashindwa formation mtu wangu.
Eh.
Jo, mi hata sina ngori.
hawa rasta, unamaanisha wa rasta?
Hapana, wasiopiga kanzu lakini si nini.
Au si Waislamu.
Ni wako na askoris, nywele ngumu.
Wasiwe Waislamu nini? Cheza chini. Ati askoris ni kusema nini?
Nywele ngumu.
Unajifanya?
Mimi najua, mimi husoma vitabu sawa. Najua watu.
Unajua watakutupigia story ya Bigfoot hapo.
Ati askoris.
Story ya Bigfoot.
Bigfoot ni cartoon za watu wa age, yeah, ati
Sasquatch.
Eh?
Sasquatch.
Mimi believe kuna Bigfoot.
Ati na Yeti.
Iko. Bigfoot iko.
Bigfoot yet.
Hata Yeti iko bro.
But wacha tusidigress.
Sikia hawa. Mm.
Ndo ni ile siku ndakama Bigfoot hapo. Kwa unadhani huyu ni nani? Sione viatu yake. Huyu ni kunyoa amenyoa. Huyu fulani ni Bigfoot. Sasa tuwakushoaje?
Mm. Mm.
Inakuwaga ni kupuluma mkia dem. Ndio mavijana upigaga hizo makanzu fulani ama inakuwaga form gani? Wewe kwa nini unapigaga luku by the way?
Hapana.
Huyo jamaa yenyewe
Look.
Kwa nini unapiga luku?
unyoa look.
Ni uvute mamdem ama tu unakuwaga unapiga luku usikie best?
Hiyo ni obvious one bro. Hawezi taka kucharara. Kwani unataka kufurahisha maboys? Thank you.
Bro, unajua vile sasa sisi utafuta job.
Na si unapiga tu usikie vizuri.
Sasa tuseme nimeenda kutafuta job fulani. Na naambia msee ni aje, mimi naweza kupigia job fulani hapa na quote yake inakuja kiso mbili. Si ndio? Ka sijapiga luku msee ataniamini. Ataamini naweza kuwa nimeshika hiyo ganji before.
Zi.
Ni kweli saa zingine
Haezi.
Unajua
look matters.
Eh.
lazima tu yani uende ulook
Luku inakuosha.
Look
Look your part.
hiyo.
the part.
Alafu on the same note kuna venye pia luku kupatia confidence fulani.
Eh, unaona? Exactly.
Na by the uko right venye umesema
Unasikiaga unatembea ni kama hata kifua imeinuka.
Exactly.
look the part.
Yeah.
Kusema ukweli utajua mtu wa mjengo ana look the part. Unaona? Na ndio maana unaonanga ukivaa viudu ukienda hiyo interview mtu atashindwa huyu amekujia wera gani? Na labda hiyo manze we uko na CV
Oh, ndo maana
Eh, hata niko na story ingine.
ingine imeiva. Mtu anakuangalia hivi anashindwa, ai bro, hapo we sio kama we ni male we si high value. Umeshajishusha.
Kuna jamaa fulani, kuna interview nilikuwa na watch.
Sasa huyu msee vile amedunga hizi maraged anakaa stripper.
Ngoja kwanza huyu jamaa acha tupige story.
Unaona anakaa stripper, aka fuck boy.
Ati siku fulani alafu ndo nikupashe boy. Ati
si kama nguo imekuchosha uvue yote.
Si uvue nguo.
Eh.
wacha niwaambie kwa nini unapiga ragged.
Yes. Unatuonyesha mapaja nini?
Ati wewe tuambie story ati nini happen?
Kwani unaona msichana hapa eh?
Kuna buda fulani nilikuwa na watch interview yake hapa anasema sijui nini alifanyaga kwao home Ocha. Ikafanya akajulikana mpaka na by then sijui ilikuwa ni minister ama ni MP wa huko kwao. So akamwambia ni aje unaitwa fulani eh. So Monday come kwa ofisi yangu Tao Nairobi. Ukam ni chill hapo, ukam tuongee. Fika hapo by 8, hata kama bila appointment mtu atakuacha uingie ndani. Huyu jamaa akaenda na akafika. But kila time huo mdosi, huo msee alikuwa anaenda kuona huo MP ama whoever tu alikuwa kwa gava. Akitoka jioni ndio alimuona. Akamsema ni aje? Si nikwambia ukame, akamwambia mimi nimekuwa hapa kutoka 8, side 5, mimi nimekuwa hapa kutoka 8. Akamwambia na mbona hukuingia? Ati kila time nilikuwa naingia Ochi alikuwa ananiambia hauko. Anamwambia nijue vile umevaa. At least make sure kwa closet yako ama kwa nguo zako uko na suti moja.
Oh.
Ukikuja hapa Mzee atakukataza kuingia, ataangalia vile umepiga look aseme sasa wewe unaweza kuwa umepiga Savco na t-shirt bagi na ati umekuja kuona MP ati alikuambia ukuje.
Na zile timba za kadi ziko na
Yaani unakaa chizi.
Yeah.
tukadi.
Unaona?
Unajua mimi siku ingine nishaipea msee tu, msee anapita.
Unakaa chizi.
Kampea do nikidhani konda juu ya suti ya
So unampea do aje? Unampa
Sasa huyu jamaa alikuwa anapiga maroon na amepiga ile inaitwaga ile 3 piece.
Ka three piece.
Lakini hiyo 3 piece, unajua 3 piece ya siku hizi lazima ikuwe ni
Mpitano, inaitangwa mpitano.
inapitana, iko mpita no, unaona? Wachana hizo zako.
Cheza chini.
Huyu ni a Gideon boot and a khaki suit ako sawa.
Sasa huyu guys, alafu bana, alafu unajua sasa huyo guys amepiga tisho, alafu ameikunja, amepiga tana.
Mi naingia kila mahali bro.
Lakini hiyo tisho bado ni baggy, hiyo stuff ni baggy. Hiyo kaki amepiga, sijui alikuwa apiga magoti, chafu chafu hivi. So unajua anapita hapo kando ya line. Mimi nikajua huyu ndio kondasi, mimi nikamjenga do.
Na akachukua.
Akaniambia mimi hata si conductor. Nikamwambia hizo hizo bro.
Cheki ni kama uvae black and white kwa klabu. Watu ma waitress na mawaiter wamepiga black and white.
Utapewa
Unaenda choo ukirudi uko na bop.
Basi hiyo ni form.
ama unafungulia watu masoda huko mbaya sana.
Unaambia fungua soda bana, kazi yako ni gani hapa wewe? Unashindwa ni nini jo, na mimi ni mdosi area fulani.
Bana.
Man.
But na nini dem akiwa amepiga udu, Hiyo inakuwa ni tano.
Bro, acha nikwambie, kladi za magaldem ni cheap. So nini nafanya va hivyo?
Kwanza huyo alisema hawezi za mamdem amepiga nini kwa kichwa, amepiga
Vibaya? Nini?
Tamba.
Hizo ni gani?
tamba ya UDA.
Si unaficha bro, tengeneza nywele.
Na sio ndio unamtengeneza.
Hata kama okay, mimi natengeneza ule niko na yeye. Lakini sasa wengine wanajichararisha nini?
Na unaona gani kuwaona?
Na venye makladi zetu za maboys huko expe.
Kweli.
Hata ukienda wadhi bro, lazima pia si maboy tufike bei. Na ndio tumesema look the part.
But they look the part.
Hata ukiingia wadhi, kuna area za look the part. Kuna ule jamaa anapiganga ile kazi ya kupiga maeba eba, anaenda area fulani imechara. Unanipata, si ndio? Lakini kuna area wewe unajua ni ya watu wasafi.
Bana.
Si pesa, unajua slightly cheaper than the market, lakini lazima upige luku. Hata maselebo wanapiga luku ya wadhi bro.
Mimi sijui hiyo mambo. Mimi hata worry.
Aje, huu kwani upiga luku na unaona hizi majins unatuvalia hapa.
Budo, unajua ina unajua platform.
Unatuonesha mapaja wewe, unatuonesha nani mapaja?
Unajua platform.
Bro. Hadi najua manager buda.
Buda. Exactly. Sasa kama unadhani mimi mwenzako ni hii ni nini?
Bro, hii ni platform.
Bedsheet mbili.
Hii ni
Drew. Drew.
Umesema mse hafaa kujiita aje?
Drew. Si usema hivyo ati Drew.
Bana.
Ai, we.
So which means si club peke yake inaweza fanya ukae mse badass pia kuji ama wasi uko wanapiga unaenda church umepiga luku yako safi.
Oh.
Unaendaga church ukipiga luku yako safi ndio mademo kucheki, ama unaendaga kuomba, ama unasikia usikie tu vifiti
Si ni kitu tumezoea si tukiwa wachanga, ilikuwaga Sunday best, unapiga siku ya Sunday peke yake. Si ndio maana inapigwa inaitwa hivyo.
ndio wase wa kuona.
Ni tradition tu ya kitambo imestick.
Tradition yetu ya kitambo lazima tu Sunday kuwe tu umepiga pamba, pamba umecooperate.
Umepiga look.
But until mkaamka mkaondokea hiyo shughuli.
Siku hizi hakuna Sunday best.
Bado nini?
Bado Sunday upigwa best.
Wewe si tunaongea sisi.
I think wase upiga like,
Sunday ni nani?
Bado
but I think pia Sunday wase upiga look sana kwa sababu wanajua hiyo ndo siku siendi kazi, ile jeans yangu kali haitakatika, haitaharibika.
ndio nipige.
Hii nguo kwani
Ama sitaificha na overall.
hii nguo kwani nayo itaharibikia hapa kama sijaivaa, wacha nitokeleze nayo leo.
Mimi nafunza mtoi wangu hakunanga Sunday best.
Juu.
Luku zote zipigwe kila siku.
Kweli inafaa hivyo,
Bana, bana, bana.
Kila siku ni Sunday.
Kila siku ni
inafaa hivyo.
Ni Sunday.
Sunday.
Yeah man.
Safi safi.
Bana, si ati una Sunday ndio umepiga ile jinsi yako fulani, wewe unapata kumbe haikutoshangi. Unakaa tu katuni. But mimi nikitaka kujua mdem ni like ni dem mwenye hawezi anza kunisumbua. Pia unajua mademu huangalia kama chali wenye ni high value men.
Before ujibu, wewe uangalia nini kwa dem ndo mdetermine?
Si ndio nataka kusema.
Na nda kila msee pia apate chance.
Aseme Mimi nasema ndio niangalie, tuseme ndio nimepata na dem kitu safi.
Ukishasema.
Ama msi sasa unataka mchapiane. Hizo ni before ni marry, unaona?
Unajitetea mapema mzee.
Ai, kujipeana.
Sasa wacha nikwambie wewe.
Unajipeana hadi. Ni fala, mrazi.
Acha usi msee high value man.
Ni mrazi.
Wewe ndo mrazi.
Eh, eh, eh.
Hizo shilingi zako za wapi? Sasa
Eh.
unaenda wapi unashika bedsheet mbili unakuja kushona
Bro, usiongee kama unatupigia hizi vitu unatupigia hapa.
Sawa, tuambie, tuambie, tuambie.
Sasa
Tuoneshe mapaja.
number 1, tenje mdenge anatumia. Hiyo phone anatumia kwanza.
Wewe wewe ndo
iPhone
Wacha
unaangaliaga.
14.
nikwambie, si iPhone kwanza, wa iPhone wanakuwaga juice.
Au tunaweka kando.
Si ati hawana do lakini wako wasumbua, wanakuwaga sticky, sijui formation. Haya, first of all unaangalia hapa nyuma mguu. Unaona hapa hivi kwa ankle hapa.
Wapi?
Unaangalia hapa ankle hapa.
Hiyo ni ule
Ile kitu ile sijda ile black.
Unaona hapo tu hapo chini hapo kwa ankle. Karibu na ankle tu hapo hivyo kwa hapo kwa akili hapo.
Kwa Achilles.
Sasa unaangalia hapo inakaa kaaje? Imepakwanga taa.
Nataka kusema nini?
Amesoma mzee.
Wacha tusikie story.
Ngoja nikwambie, unaangalia hapo, unaona?
Eh, eh.
Kaimejanga tama ni konda.
Unaangalia shingo, unaona hapa shingo hivi. Unaangalia hii, unajua hapa ndio makeup huishia.
Eh, kwani uko na time
Wapi?
Sote
mingi aje?
Huyu jamaa ako na time.
kwa mnachapiana, mnabonga, mmepatana. Kwani unaingiaga tu kwa si lazima mnachapiana. Wewe unaangalia shingo, unaangalia meno.
Eh.
Kama ni za mse, za meno, unaona?
Eh. Eh.
Cheki. Manze meno zangu ni safi jo.
Eh, eh.
Jamaa ananiingilia kwa nini?
Unaangalia hiyo nywele inakakaaje?
Eh.
Kama ni yenye akifika kwa hawa atakwambia gas imeisha. So muangalie vitu kaa hizo. Na pia venye anabonga.
Eh, wewe unaangalia nini?
Sasa ashasema kila kitu.
Ah, bro, hakuna mtu amekuingilia, nyamaza.
Sawa.
Lazima juu wenyewe.
Umse
Sikia, acha nibonge. Ni nini Drew?
Sawa. Maliza.
umepiga pose refu, mimi hata nilikuwa nafikiria ni kaa tape imeisha.
Asi nimekaa sikiza. Lazima mgalde kwanza akiwa tu anakaa fiti. Unacheki? Juu kuna ile tu ukweli uvuta chali. Eh? First impression between the both of you.
First impression ni nini? Ni nini kuongea, kladi, venye anakurepresent.
Usili unamwangalia si unyamaze, si ndio hiyo kila kitu, hiyo composure yote.
So impression ni nini?
Wewe ukiwa tu mahali hata wewe venye unakuanga pale kama gere inaitwaje ile stage yenyu?
Ruminye.
Ruminye asubuhi, eh?
Mnaelewa?
Watakutrace tu asubuhi, si ndio?
Wanani trace.
Sikia, ako Ruminye hapa asubuhi. Unaona gale makienda wera, niko sure by now ukiangalia hivi asubuhi unajuanga huyu anakaa nurse. Huyu anakaa ako kuna ule unajua huyu ametoka kwa club saa hii. Unaona? Kuna ile tu ile formation unaangalianga girl everything bro, yani ile first impression.
So unaangaliaga mwili, unaangalia sura, unaangalia nywele. Oh.
Yani ile unasema wewe amenimaliza until ubonge naye. Ndio kisha kuja kujua neno na manze usi type yangu. Ni mchawi kidesign.
Kumbe uko na type mzae. Mimi nywele zako zote ni zote.
Lazima ne ndio chuare we kwenda.
Chura.
We peke inakaa we peke ndo wa kila shimo unaona unadunga.
Sare una slap. Si ndio huyu bro hapana bro.
Ni tumemari, unaona?
Acha.
Ni tunapenda vitu.
Eh.
Buda.
Mi sasa naangaliaga tu height, ka dem ni mrefu kunishinda iezi.
Red line.
Eh.
Kuna msee alisema atuwe mrefu aje.
Bro, enzi ya jam session nimekuona.
Height peke yake.
Eh, height.
Manase nimemuona jam session.
Ngoja, height peke yake.
Height sasa ni one of the things.
Okay, na zingine ni
Eh, so height sasa akikuwa sani size yangu, asikuwe mnenepu.
okay. Okay.
Mi napenda ndogo. Eh.
Kuna msee alisema kidogo tu hata akuwe mrefu ukuwe mfupi ama vice versa, kwa kitanda watu hutoshana.
Eh. Eh.
As in?
Ni sawa kwa kitanda, ni sawa. Kitanda ni sawa kutoshana.
Hesabu ya kitanda ni tofauti.
Lakini sasa huku nje manze.
Bana kitembea naye anakupiga tu ngoto nini?
Eh, unaona lasa
Usi niko na mwana enzi za jam.
Alafu anakufanya
Usi niko na mwana
anaweza katiwa na msee mrefu na niko hapo chini.
ati na mtoto wako ni mkubwa.
enzi za jam, huyu jamaa alikuwa anatembea tu na magaldem.
Bana.
Ati alafu msee anamshow mtoto wako ni mkubwa, sasa ni wewe mfupi.
So unaona. Hizo ni some of the things.
Oh, urefu na unenepu.
Eh,
Hiyo tu ndio inakugaidi kutoa
Chenye Manase anaogopa kupigwa ni forehead kisses.
mm.
Ya huyu jamaa si forehead, ni hapa juu kwa utosi.
Kwa utosi.
Eh, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Ni utosi tu hapa tu.
Good night baba.
Alafu amfanyie venye wamadha walikuwa wanatufanyia tukiwa watoi. Na hii ni nini iko hapa?
Anatolewa shilingi, yani dema anaona shilingi hapa juu.
Yeah.
Sasa wewe uko na mashilingi siku hizi.
Mi napendanga tudem tufupi ndo niongeze some inches. Eh.
Oh.
Oh, uliona.
Wewe hujatuambia kwa nini?
Hiyo ni bad.
Imewapita hiyo.
Imewapita.
Naelewa.
Eh.
Hujatupita bro.
Aya, sawa.
Tuko rada, ni vile hatukuwa sexual kila time. Kaa.
Hii mbogi hii, Sex and the City
Eh, sikia mwenye anabonga.
Mwenye anaongea na mwenye
hapa.
Tuambie bro.
anaongea. Acha tu. Unaweza tell a lot kwa dem by kiatu amevaa Na hairstyle.
Kwanza hairstyle, manze, I agree with you.
Juu look za madem ni cheap sana. Anyone can fake it kutoka chini kukuja juu. Lakini kiatu inaweza kuambia, kiatu inaweza kuambia. Unaweza jua
Njuanga hii ni ya ngara.
picha hizo zako zimepasuka.
Za senke.
Zimepigwa uzi round 3 na glue na bado hutaki
Hadi za senke.
Ati ficha uzi, ficha uzi.
kuziachilia.
Ficha uzi.
Najua
Ati umeshinda kwa fundi, pigia uzi chini. So unaweza tell a lot na kiatu.
Hizo butu buda, hizo butu ukizipiga.
hadi sasa hizi buza uzi za senke na ujinga. Oh, ni mguu na nywele.
Kiatu
Utaki anze kukwambia guy, nywele yangu na mmepatana saa hiyo. Unataka tu ajitegemee.
zi hata si hivyo. Wale huvaa manini alafu wamekaa nayo sana imecharara alafu imesweat inanuka.
Kwanza hao jo, Manze ni ukweli, magalde muoshe nywele.
Kwani mnapatanga na kina nani hawa?
Sasa ndio nakwambia
Buda najua.
Zi.
Magalde muoshe nywele.
hapana, hiyo si ni hata before mu approach, si ushapiga scan yako unaona hapa haiwezi.
Ushasikia harufu ya nywele.
Mnashika kamera.
Una preempt, unaangalia unaona hiyo nywele venye tu ameachilia.
By the pia venye umesema Drew, sikia Drew. Historia ya nywele inakuanga ukweli.
Hiyo
Mnashika kamera
Inakuanga total turn off. Hapana, si mirema. Bro, unajua magalde muambiwa anashuka once a month. So unaoshwa nywele 30th. Sawa? Itaoshwa tena 30th. Ukishukwa. Buda, after 20 days unadhani mtu unukaje?
Ujue ona ile reason ya mademu fanya hivi.
Wanajigonga gonga kichwa.
Si ana displace chawa anazirudisha kwa kisogo.
Unajua kuna siku nilikuwa kwa gari na shinduma damu mama ni wazimu ni alijua IT. Tena. Ai.
Azee, hiyo nywele huwasha bro.
Manze.
Nikadhani ako na bipolar. Hadi kidogo nimwambie.
Ni nywele bro.
Hiyo nywele huwasha.
Kuna vitu zingine tena juu nywele ni ya plastic.
Mpaka
Unaona?
Saiso.
Saiso.
Unasema yako ni 400,000.
Kwani si kuna human hair?
Ati
Mse 400 million.
42 million.
moja, moja, moja buda.
42 million.
Hapa anacheza na mita 42, eh?
Mita 4. Mita 42.
Mita chwani. Nikiingia hapo Amazon brother inajipa.
SportPesa ni.
So kwa hiyo tutatembea na milionea hapo hivi.
Sasa pata hii kipara yako wewe hujatushow.
Si ndio?
Wewe kipara nini shenzi.
Ati?
Anyway, but ile kitu na prefer ni I think sasa na height. Unajua?
No, like nini unaona ukiona tu kwa mdemu hivi unaona huyu huwezi.
Ya haiwezi. Jo.
Usiseme haiwezi, muulize tu venye kila mtu amesema nini wewe ucheki ndugu.
Haiwezi, haiwezi, unaniseti bro.
Ya nini wewe ucheki?
Nini wewe ucheki kwa gali mimi nakuvuta?
Mi at least dem anatembea fiti bana.
Kutembea si kama ule boss.
Kutembea. Mzee kuna venye
Walking style.
Unataka yule anatembea hivi
usiwezi
Walking style.
Alikuwa anatembeaje?
walking style bro. Ngori.
Ndo wa kwanza nimesikia kusema hivyo.
mwenye anatembea.
Sasa unapata msee anatembea kama Steve sasa.
Ati kuangalia walking.
Lakini bro ule alikosa kupewa sola akiwa mtoi na tumguu tunakaa hivi. Hauwezi mpenda bro.
Buda hii nini?
Cheki, hebu achana uchali. We si unaona mambo yako, hebu wewe tuambie. Maliza.
Walking style kiasi. Najua kuna venye dem hata anaweza kuwa na mwili ndogo. Huoni chochote lakini dem akitembea, unajua unaona dem anatembea na grace. Sijui kama mnatambua hiyo.
Kuna kitu nimeget kutoka kwa hiyo story.
Wale wako fetish yako.
I think ina relate. Hapana. Unaona venye anasema kuna unaweza add some grace to something. Ni the same way kuna dem anaweza kuwa msupu lakini ana ile appeal. Kuna ile kama sexual appeal.
Yeah.
Ile tu ukiona hivi una feel something.
Unasikia kumzaa.
So unaweza pata kuna dem ni msupu tu lakini ana hiyo
Wako wengi.
Imeishia hapo.
si ni same zinakata cross.
True.
But unajua hapa tunaongelea kitu tumesahau.
Yeah.
Tunaongelea nini high value men, high value male huona kwa girl dem. Unaona? Si churare bro.
High value man.
Unajua kuna pale kuondoke, unasonga na yoyote anytime anywhere any day anytime. Unacheki? Na hiyo inakureduce ya value kama chali. Ukiwa pale chali
Hapo ndio sasa inatembea.
Ai!
kuzamazama ni nini bro? Ama ndio luku, ndio maana anapiga luku.
Nani?
Umesema
Wewe na sio ni maana dem anatembea.
Yeah?
kuzama mama mdem kila time ina kureduce value yako.
Ukweli yes.
Kwa aje?
Bro, kabla concentrate upige shughuli, unafikiria venye utakukizamana zamana kila saa. Bro, wacha nikushow.
So tuseme
Utakuwa ukikemea mabuda ati wanachotea magaldemu wetu na wewe upigi mboka. Kusema tu ukweli.
na mimi sinasema
O jamaa ako na hiyo opportunity ama hiyo ako na hiyo privilege.
Ya kukua na wao magaldem wote unasemanga ama buda wanakuanga waudu, lakini ako na do ameiwakia bro.
Si ndio nasemaje, kama ni kijana na niko na ganji.
Hii wa mkangware hana sikia.
Kama niko na value yangu inashuka
Sasa
Piga shughuli.
aje? Shughuli gani?
Sikia. Okay, sawa, kama wewe ni high value male na uko na do, sikia, sikia, sikia.
Dan Bilzerian anapataga maganji juu ya hizo mavitu.
so ukiwin SportPesa alafu uzamane, si uko na do wewe?
Hata si hivyo. Dan Bilzerian, anaitwa hivyo.
Dan Bilzerian, eh.
Sasa mnajua uchali?
Ah.
Uchali
Labda upashwe.
anapata ganji kukula na hivyo sana.
Ah, tuongelee mapornstar bro.
Value yake inashuka wapi? Si porn star.
Si porn star.
We.
Hiyo si Johnny Sins, bro.
Si porn star.
Sasa pia unamjua, anajifanya na mezo na mezo.
Zi.
Sikia bedi.
Si.
Ati sio pornstar.
Unaona sasa value yake inashuka aje?
Okay, sawa, acha niseme hivi bro.
Sasa uko na value kubwa sana juu manganangi sana.
Cheki.
Wewe ni high value man.
Shusikie bro.
Ah, msee, cheki, cheki.
So unacheka nini? Ah, unacheka? Wewe ni skin tight yako.
Zi, ujibu swali.
Eh.
Jamaa anapiga skin tight. Maintain, wacha kwanza nimalize kenye nasema, tulia. So vile vile niko na bed sheet jo brother, na nipiga kanzu.
Bana, hii ni kate.
Curtain gani jo brother? Angalia hii curtain inakaa cheap.
Lakini umeulizwa swali bro. Wacha kudigress.
Angalia hii. Aha.
Umeulizwaje?
Aha.
Hii tukishika na pole nne
Juu zamani sana.
Si wacha nijibu ama wacha nijibu.
inakuwa Steve, tukishika na pole nne inakuwa tent.
Jibu je.
Alafu
Drew anabonga.
Cheki wewe, tuambie, tuambie,
Eh?
Le,
tuambie.
Drew, eh?
Drew.
Mjinga.
Sikia. Si ati wewe kama kijana wa kuhustle uko na time ya kushinda ukibonyana bonyana. Na wewe hatuongelei ati kijana wa kuzamana zamana hapa na pale na pale na kule. Unajua tu hatu get the main point straight. Hata kama umeongelea huyo sijui nani Bezos, sijui nani, bro, si mtu wa, ni mtu wako busy. Huyu ni mtu labda anapata kunyandua na once a week but hujuangi story yake. Labda vitu vingine anapostia wasee kukuwestia time bro, hakuna venye utakuwa unashinda ukinyanduana na uko na do.
wacha nikwambie.
Ukweli bro, kuna vitu kwa internet ukikanua mtu dakika mbili ako depressed, ajua hata kutumia do yake. Hadi so wewe niko sure wewe umekaa na maceleb. Mtu ako na millions of views ama whatever. Unakanga naye in reality, in real life hivi for 10 minutes uko like wow, mimi niko na life poa kuliko msee. Na wewe hauna do, but unacheki msee bro ako overworked, anashindanga kinyanduana. Yeye akiingia tu pale kwa set anapigwa makeup yake safi, hamwezi jua. Atasema anything anataka under the blue sky.
So unasema wasee zamana sana uko depressed.
Wacha utoto wewe, unafikiria kama samaki.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Sasa mnataka kusema nyinyi, okay, basi wacha tuonge, sikia, tuache kuongelea
Lakini wacha nikwambie. Wacha nikwambie nini na high value man?
Eh, sawa.
high value male. Hivyo hiyo design. High value male si mtu wa kunyanduana kila mahali bro. Ask anywhere bro.
High value man ni concoction ya kitu.
Sikiza, wacha sikiza. Hapana.
Ni concoction ya kitu kadhaa.
Wewe umeingiza point ya kunyanduana.
Mimi sikuingiza.
Mimi sikia. I'm telling you, sikiza.
Wewe unanijibu.
Hata wacha nikushow. Unaona hata America, oh, sorry.
Msambie dembe.
Unaona hata American us wa football players hawa bro wanakuanga wamekaziwa hadi mangeus.
Eh.
Wanakuwa sikiza.
For
Lakini
Sikiza ndio uweze kuperform na kufikiria.
valid reason.
but hiyo time ya performance
Exactly.
Let me finish, let me finish.
game peke yake.
Huyu ananiambia haufai kunyanduana. So to him being a high value male ni lazima ukuwe jamaa wa kunyanduana. Na mimi na disapprove.
Mimi nasema kitu kaa hiyo.
Ni sawa bro, toa rose do venye unataka.
Hapana.
But toa rose do na mtu anafaa bro. Na ndio maana tumeongelea galdem. Huyu unataka galdem anakaaje? Huyo huyo utapata huyo mwenye unataka as a high value male, mnyandue venye unataka. Kweli uongo Vosti?
Kweli.
So umesema umemari?
Abuda, hiyo nimekataa.
Bas.
Nimekataa bro.
Juu wewe si high value male, unataka kunyandua kila
Buda hata kwa wewe
Ngoja,
mtu hadi wa shosho.
sikia, sikia.
Jeff, huyu amekuuliza swali ingine tu very important. Wewe umeenda hadi huko Casablanca. Amekuuliza aje? Amekuuliza, eh? Wewe umesema high value man hafai kuwa ananyanduana nyanduana. Huyu msee akakwambia au ukasema high value man akinyanduana sana nini yake
Yeah man.
Value yake inashuka.
inashuka value yake. Huyu msee akakuuliza inashuka aje akinyanduana sana? Wewe ukasema kwa sababu kazi yake ni kufikiria kunyanduana, sasa hayuko productive. Now sisi tuna counter hiyo statement yako tukisema
Na si uongo.
Counter attack.
haya, tuna counter attack hiyo statement yako kwa sababu tunasemaje?
Ajui kizungu.
Chali anaweza nyanduana na bado ako very high value man. Unaona? Unaweza kuwa uko na bibi kwa hao na wewe uko na very high sex, appeal.
Uko na libido.
Neza uliza mse swali mbili.
Muulize.
Wewe upiga tei?
Mimi zi. Tulia. Vosti, unanimezo.
Lakini upigaji
Mi sipigangi tei, mi ni farmer.
Haya.
Na mi ujua a high value hub lazima.
Utumia mahabe, Haya, sawa. Na wewe ni high value man.
Sasa I know so.
Ai, unajua hiyo kusema ati mse ananyanduana sana na si high value ni kaa kusema basi mse pia anatumia mahabe si high value. Kwa sababu starehe yako ni hizo, starehe ya mse ni
Okay.
Musema
kunyanduana.
Na ndio nasema bro, ukipata hiyo ganji, eh? Unaona kama anaitwaje okay, ukihustle hiyo do kwanza fanya aje, hizo drugs weka kando, piga ni shughuli yako, but as a high value male lazima ukuwe na health boundaries.
Sasa umjamaa mwingine hizo drugs umeweka kando, drug yake ni mademu.
Unacheki?
Na yeye weka kando sasa.
Na juu cheki, sikia, relax.
Na wacha tuangalie, sikia, wacha tuangalie hawa watu wote wenye wanakwanga wamekaa.
Relax, Jeff.
Relax ulizwe.
Relax.
Sawa, sawa bro.
Na we pia venye we ni mse wa mahabe unakishaga umpate ile grade fiti, si ndio? Upigangi manyaru. Karatasi unatumia hemp, hata utumii za hizi zinauzwa super. Hapo umejiwekea standard zako kwa hiyo drug yako.
Kweli.
Umse kama ni starehe yake ni mademu, nafikiri ataendea tu kila mtu. Of course atajiprotect.
Wacha
Ataendea
atuendeagi kila awendeagi kila mtu.
nibonge. Haya, cheki.
exactly.
Unaona?
Wacha cheki hata mwenye anafanyanga hivyo explain.
Cheki. Basi wacha nibonge, wacha niseme, wacha ni explain. Venye yeye ameangalia women as an addiction, si ndio? Na anataka kuweka huyo that man as a high value male. Jamaa anapenda kunyanduana. Sawa? Hawa watu wenye hawakatangi maji na ugalem ni addiction. Tuangalie hata hawa mapasta. Mnasema hey, pasta, pasta, bro. Hao ndio wanapatangwa wengi kwa nyumba za mabibi za watu. Wengi, hakuna stori za watu wengine. Hautapata mtu ati anakunywanga kwa bar fulani, ati yako pale, ati anaenda kunyandua wife ya msee kwa siende apige tu konyole yake aende home. Unacheki? Same as a mtu anajua lazima niamke kesho niende wira.
Mimi na believe, aha.
Jeff, Jeff, kuna time ulituambia wewe unashindangwa ni aje wase push agenda ya LGBTQ badala ya kupush ya polygamy. Polygamy si ni kubado ni kunini, ni kukulana kila mahali.
Hapana. Hapana, polygamy si kulana kila mahali.
Ni
Polygamy ni kuwa na
Bibi wawili.
or more, but unaifanya the right way venye inafaa.
But si umekula wengi.
the right way ni nini?
Hapana, ukuli wengi, unakula wengi wako.
Jeff, kwani the wrong way ni gani?
Eh?
The right way ya kuhave sex na the wrong way ni gani? The right way ni gani?
Hakuna right or wrong way. Not even hatuongelei sex, bro.
Hapana, nataka kujua sasa the right way ni gani? Ati sasa juu uko na mdemu sasa huo ndo mtu wako, huo ndo the right way. Hiyo ndo the right way. Kama uko na mdemu, hiyo ukikula mdemu, hiyo ndo the right way.
Hiyo ndio the right way. In terms of society inamake.
So kama hauna dem, hauna right way wewe.
Kama una demu una right usimangane.
I think he's speaking from a space of lack of scarcity in terms sex.
Nani anaongea? Anaongelea nani?
Kama uko kiangazi usiongelee mambo ya watu wanakulana.
Bro, cheki, cheki, mi siko kiangazi.
Ah, huyu mse amesema, huyu mse ameuliza swali na mimi nakonka sana huyu guys.
Oh. Oh. Oh.
Unaona society imetuweka, imeweka kuwa lazima kukuwa na mwanaume na mwanamke wa kumariana. For you to be a high value man, you need to have your wife, you need to take care of your kids, you need to have a home, you need to do this and that, right? Hivyo ndo society imeweka kama high value.
Hiyo ndo so msee yote mwenye hata mali, hata kuwa na kids, hata kuwa na home, si high value.
Si high value.
According to society.
Society imekuweka wewe, according to society, wewe ni sterile, wewe ni useless.
According to society.
Na hata ukizikwa Waluya, ukizikwa naona mtoi na wewe ni mtu mzima, unapigwa vitu zinaitwa, unawekwa jivu kwa haga.
Mimi na swali.
Alafu juu ya boys, ukiwa boys.
Haujui, ukiwa boy.
Najua aje, kwani mimi ni mlunje?
Ndio wasiwaiza kitu hiyo tena.
Walai.
Walai tena.
Unekwa ati nini?
Unapokacha Walunje.
Eh.
Ukikama
Imemaliza.
Wewe unatupima.
walai
Unatupima stori za jaba.
Zile story za jaba.
Stori za jaba.
Kama unajua ni Mluya kwa comment, please verify history yangu. Kama wewe ni mzai, wewe ni msikie, watasema.
Wacha nikwambie Waluya origi hawata watch show bro.
Huyu jamaa wako na facts.
Zingine ati Chira. Sasa ni Chira na ni Mluo.
Asi, wacha nikwambie, kama wewe ni mimi vile nasoma kama books, unaona za
Books gani?
Books gani?
Pereka gani hiyo?
Ah ah. For once tuonyeshe proof.
Ai, hiyo kwa kitabu gani? Tunaambia book.
Walunje, susikie, simwache nibonge nini nini, si mimi naambia.
Hizo books zako.
Mlunje, na wacha tupige mlunje mmoja saa hii.
Piga tenje.
Tupige simu na tuweke kwa mic.
Atapiga ile watu wa senke, wale umpiga zile stori za
Nani huyo?
Napigia mluya yoyote.
jaba.
Ah ah, cheki mse alikuwa sha plan.
Acha nipigie msee kwa show.
Mse alikuwa na program ya show akaambia
Alikuwa anajua.
Sijapigia, ngoja,
mse fulani ndakupigia.
Walai.
simngoje.
Ngoja, ngoja,
Nani sasa kwanza nani wanakupaka jivu? Hiyo jivu inatoka wapi?
Nani ako na hiyo katasi ya kuweka jivu kwa mkundu?
Si wacha nikwambie, wazee wanakuweka.
Wazee hivi.
Wazee wanaingiza kwa wanakosa wanatumia ile stuff ya kujenga building.
Ah, uongo bana. Uongo bana.
Na kale ka kijiko.
Acha uongo.
Usiwahi zaliwa msee kaa wewe tena. Unaona?
You are a disgrace to the community.
Kale kanafanyaga hivi.
Wacha hiyo fulani.
Ulitakuwaje nimesahau.
Wacha nipigie boys wangu. Ndiye ni Mluhya, si ndio? Kama atashika simu. Acha tumpigie, tumuulize.
Ai.
Unaamka in the afterlife unajipata uko white, unashindwa
Sasa unapigia
Ngoja,
nilizaliwa nini?
nani?
ngoja.
Hii mambo gani mko?
Cheki. Amemsave jina ingine ya udu ya kizungu.
Ah, tulia, tulia, tulia,
Parara.
Siwezi muexpose matako.
tulia, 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 tulia. Acha tu, acha. Oh, bro.
Yeah.
Sasa nilikuwa kuuliza swali, eh? Niko na maboys wangu hapa hivi nawaambia kwa Luhya community, kama wewe ni Mlunje and then umekuwa ni mtu mzima ushafika umri wa kuzalisha na alafu ukose kuget watoi ama ukose kuoa, nini happen kwa ukizikwa, tuseme umekufa, nini happen?
Nini wapi?
Ukifa
Umekufa na
Usiseme.
huwezi leta ukitoka mochari, huwezi ingizwa kwa nyumba na mlango ya nini, I mean na mlango.
Na mlango wa mbele.
Alafu utazikwa nyuma ya nyumba pia.
Alafu nikuulize, acha kuna kitu hao maboys wangu wanakataa, si pia kwa haga huyo maiti anakuanga ki plaster, wasiwezi za kitu kaa hiyo tena na jivu ama kitu.
So tunajua pia walio na nini tofauti tofauti.
Oh, hawaeki, lakini kuna wale wanawekanga, si ndio?
Kuna wale wanaweka na kuna wale eh,
Inawekwa kwa haga mtu kaa wewe usiwahi zaliwa tena, mwenye hawezi leta watu kwa dunia, si ndio?
yeah.
Alafu
Umelipana.
Scripted.
Pereka, mi
Hiyo ni
Umelipana.
script wewe.
script. Script bwana.
Hiyo ni script.
Kwenda jamaa hata na jina Kiluya.
Alafu niliwaambia msome vitabu, msomi vitabu.
Ah, hiyo
Mbwa.
Usinigote,
Umelipana.
script
pereka wewe.
Hiyo ni script.
bana. Hiyo ni script.
Hiyo ni scripted buda.
Hakuna, wacheni niwaambie, mimi naweza waambia kila kitu mimi huambia.
Jivu bro, kwani tumezika Waluya wangapi?
Vitu kama hizo hamwambiwangi.
Ai, jivu kwa mkundu.
Wewe huwezi anza kuambiwa, waambiwe sasa tumemweka.
Amesema tu kenye you happen, amekuback up, amemback up, cheki.
Wewe unajua msee ametoka kupigia story gani hapa hivi saa hii?
Ya
Ile
Wacha
Amesema tu kitu
Bigfoot.
tutafute Mluya mwingine.
Mluya wasenke na huyu ni wasenke.
Tafuta yote, tafuta yote.
Eh?
Je, mimi niko na Mluya kwa simu yangu.
Wacha tutapigia huo Mluya muulize.
Wewe hata mimi niko na Mluya, hata nipigie
Pigia Dan.
Pigia mpigie.
tusikie story.
Pigia Dan.
Leo ni ile siku. Mwenye anajua mila vizuri.
Dana na story ya aga kweli wewe. Cheki huyu.
Ah.
Sini.
Inakuanga, wacha nikwambie, unaona kwa kila tribe kuna vitu zenye ni customs zenye zufanywa chini ya maji.
Nini?
Unaona? Si ati ni kila mtu lazima uambiwe, lakini hiyo hata ukijimada kwa Kiluya ama hata kwa Kijaka. Kwa Kijaka tuseme umejinyonga ndio unaning'inia. Eh? Unapigwaga viboko. Unaona mwili yako inapigwa viboko na ni mzee peke yake anaweza kutoa hapo juu. Lazima kuja
Hebu tulia kiasi. Yaje bro?
Poa poa.
Uko place unaweza bonga?
Na niko town, tunaweza bonga tu but niko town.
Ah, sawa. Niko na boys wangu hapa hivi ako na swali. Nataka kuuliza and then utupatie jibu.
Okay.
Aya, bro, ni aje?
Niko poa bro.
Ni sasa nilikuwa nauliza ama naambia majamaa kwa Luhya community, sema kama wewe ni mzee, wewe ni mtu mkubwa mwenye ushafika umri wa kuget watoi.
Yes.
Alafu tuseme nini haujapata watoi alafu ukakufa.
Hujapata watu alafu kakufa, yes.
Ukakufa, ni nini hufanyika?
As a Luhya culture, acha niseme generally ni nini, mostly kuna zile community kama Bukusu, Tachoni, but in natural nini in widely kama Waluhya wao wana believe like kama mzee akikufa na hajazaa huwa na nini, mostly wao wanadunga mwiba kwa nini yake kwa mshipa wake, acha niseme tu
Aha. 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 Aha.
Mshipa gani?
Kwa mshipa.
kwa mboro.
Oh.
Komboro.
What?
Alafu another thing, kama nyumbani ako na nyumba, hiyo nyumba hawezi mtolea kwa mlango.
Ngoja, eh. Eh. Eh.
They normally wana open mlango ingine wamtolea mlango ingine.
Ya nyuma. Na alafu sasa nilikuwa nauliza swali, nimeambia majamaa kitu na ni kama wanakataa. Niliwaambia Mluya akizikwa na hakuzalisha kwa matako yake wanampiganga plaster na maybe na si ndio?
Aidha wapige mwiba ama wapige nini wafunike.
Eh. Na plaster huko nyuma.
Yeah, so
Plaster ama nini? Acha kusema plaster.
kitu ufanye wafanye hivyo, wana believe like hiyo ni kama ni curse.
Eh. Wasiwai za
Itakuwa believable forever. Sasa wanasema hii kitu hawataki irudi tena.
Sawa, asante sana bro.
Karibu bro.
Haya. Alafu mmekubali? Mmekubali sasa?
Kasalimia Waluya huko.
Nikiwaambia wewe kwanza
Wallahi billahi na ni ukweli.
sasa high value man society inakuwa na very different tribes na very different cultures, right? How they believe wewe ni mtu kama sasa wewe unajua kupiga luku, usafishe keja, ukuwe na nini, ufanye lips venye unafanya sasa hivi ni high value.
Buda jamaa na homosexual bro.
Msee, sasa mnafanyana nini?
Huyu jamaa ni nini mbana eh?
Unaona?
Eh?
Lakini in real sense communities zinakuwa different on how they categorize these things.
Buda. Na kushuku.
Yes.
Na unafaa uko una nini? Wewe kwanza hata usinianzie.
Unanikemba wapi bro?
Usinianzie niambie majamaa.
Umepiga skin tight alafu unaniambia sijui najifanya.
Unaona huyu jamaa?
Ehe.
Cheza chini.
Unaona unaona mimi nimekunyamazia.
Usaenda kuanzia pia mi bro. Mwiko wako kwa nare.
But wewe kwa nini si unaona sasa venye mse amesema for you to be a high value man ama for you to be somebody mwenye unatambulika, kuna vitu wewe sahi kwa hii nini time sahi ni pesa tu. Ukiwa na do, you are a high value man to society. Ukikuwa kama fulani, you can never be high value man.
Acha niseme high value
Mwenye hana kitu.
What do you mean you
man, high value man kwanza ni subjective.
Sasa tulikuwa shakata.
Eh? Hadi nani amekataa?
Aha, nilikuwa namwambia kitu.
Cheki. Unajua huu kuna kitu umesema. Umesema kama we ni kijana na uko na do. Tuongelee mavijana hawana do. Bro, hautamake tukiwa kijana wa kunyandua na nyandua na kila mahali na una pesa. Tuongelee wenye wako na do. Utaweza kufanya venye unataka. Money talks and walks. But tuongelee kijana mwenye ako pale nadhani kunyanduana ndio the thing. Una waste time yako. Kusema tu kweli.
Bro,
Kwani ni how long?
Nyanduana, sikiza, unajua nyinyi hapana, nyinyi mko na ufala.
aki ungesema hivyo tu kutoka mwanzo. Sasa tumekuget.
Sasa tumekuelewa.
Yeye hapana.
Sasa tumekuelewa.
Niko side yako na bado unabishana.
Wewe. Nilikuwa nasema the same thing, akasema point. Kama mimi ni kijana na niko na do. Mimi nilikuwa nasema
Nimekuelewa.
Si ndio? Ndio nakwambia sasa tumekuelewa.
tulikuwa tunasema ndio ukue Drew.
Bado unabishana na tuko side yako.
Lakini wacha nikuulize, kwani tuseme tu hypothetically speaking.
We anza.
Kwani kunyanduana unatake how long? Dem moja unatake how long na huyo dem kunyanduana siku moja? Kama how long?
Na Steve akishapiga
Bro, kuna watu wako na nyege hapa eh?
Hapana. Ni sawa tuko na ndege tutatoa jioni, si tuna watu.
Jioni na nani?
Si tuna watu.
Aya, ukishamaliza sekunde zako 3 unaendaga mara ngapi in a day?
Ati ngapi? Drew.
Tuseme minimum, si ndio? Wacha tufikirie story minimum 40 minutes. Si ndio? Ama maximum 40 minutes na dem moja.
40 minutes na dem.
Maximum ama minimum?
Hiyo ni maximum.
Hiyo ni maximum.
40 minutes ni maximum.
Eh. Sikia, Onyango.
Ni kweli, acha nikwambie.
Haya, ni sawa, hata ngoja nimalize.
Tulia, tulia ndio skin tight.
Hata nimalize. So 40 minutes unadhani mademu wangapi kwa siku kwani?
Maybe kama uko ina
Tuseme ni huyu kijana mwenye hana do.
oh, ana do.
Ngani?
Si ndio?
Mara tatu.
Cheki, point abedi.
Anasema like
Oh.
Anauliza ni ile scenario ya chali hana do na chali hana do, si ndio? So huyu chali mwenye hana do atanyandua mademu wangapi per day? Hana do, si ndio?
Ana do. Kuna ule mwenye tu mjeka ya upole ya
Huyo ndo atanyandua wengi.
Ya kumhurumia.
kumwambia kumhurumia.
Akumwambia So wangapi per day?
Moja tu.
Mmoja. Haya, in a week wangapi?
Maybe in a week si ni watano.
Watano.
Hata si watano, ni huo moja tu mara tatu.
Juu hana do, uchali hana do.
Ana do.
Si ndio?
Ni kuna point mna try ku drive.
Lakini
So 40 minutes, 40 minutes times 4.
Ni moja.
Hiyo ni 160 minutes, si ndio?
160 minutes. Hizo ni 2 hours 40 minutes.
Kwa hivyo mwezi mmoja anatumia 2 hours na sex. Kwani 2 hours.
6. Si ni 160 tumesema?
160 divided by 60. Sio ni 1 hour na kitu.
Okay. Haya.
2 hours.
Na kitu 20 minutes, si ndio?
Hapana.
40 minutes.
2 hours 40 minutes.
Tumesema?
no, yeah.
Si ndio? 2 hours 40 minutes.
Eh?
Kwani hiyo ni time mingi aje una? Hiyo ni time mingi ku waste.
You see time
We zi.
Sio ni time tu kidogo tu.
hiyo ni 2 hours tu.
Zi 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 zi.
Kwa mwezi.
Hiyo ni hesabu poa.
Mimi niko na
Lakini sasa mwenye ako na
Wewe
reasoning, niko na
do.
nawahurumia, eh?
reasoning, eh?
Kwanza sasa ule mwenye ako na ganji
Wewe unajua
Sasa mwenye
unanyandua na once a month. Juu kuna vitu mingi za kufikiria brother.
Zii.
utashangaa.
Sikiza, sikiza.
Hauna.
Okay, sawa, cheki. Okay. Kuna sikia na ama high value male hawashindangi wakitangaza.
Toa simu. Si ndio?
Ama sikia, hawa si watu wanatangaza. Ukweli, huyu ni mtu anataka work on yourself.
Kwanza
Unacheki? Wewe unadhani cheki, sikia, sikia, sikia.
ngoja.
Ongea, wacha.
Acha niongee.
Sawa.
Kwanza huyu mwenye sasa ako na bibi kwa nyumba, yeye ndiye ana waste time mob. Juu yeye ni kila siku, anytime.
Anytime.
Utashangaa.
Huyo mwenye kwanza kona bibi, hiyo anaonanga nyap daily, anaionanga once in 4 months. Bro, si wote.
Eh, si wote.
Si bro.
Juu ningeshangaa, kwani
Jiongelele. Jiongelele. Cheki, tumekuwa tukiongea hadi story za mingi sana za ma marriages, brother. Hata tuongelee marriage, bro, tunaongelea huyu high value male, bro. Unacheki? Na the moment hata wife yako anajua we ni high value male, bro, atakuwa anakuona, anaona umechoka, bro, anakukanda kidogo. Hizo unajua wewe unangi, bro. Wewe unaendanga tu gym asubuhi kufanya.
Nikuonyeshe text sahi.
Usinionyeshe hizo matext zako za
Exactly. Unakuja saa ngapi? Niwe niko Rosdo.
Rosdo gani? Ama angalia mtoto.
Kwenda umeambiwa
Rosdo.
unakuja saa ngapi nifunge mlango.
Unajua mimi nakuwaga na evidence. Unajua mimi huwa na evidence. Lakini wacheni niwaambie kitu moja. Unaona sasa hivi venye tunajidai tunataka kwa high value men. Nimekam kunotice most of our jamaa hujidai kwa high value men huko maluza. Kwa sababu inakuwa katika you are forcing things, you are forcing it too much. Sijui kama unaniget. Kwa sababu wewe unataka kukua high value man, uende unyanduane 40 minutes.
Na get.
Si ndio?
Bro.
Unataka unajidai kukua high value man, umeenda umetoka venye hata sikubali.
High value man si lazima unyanduene 40 minutes.
Cheki, unajua first naweza sema hivi.
Wacha nibonge, wacha nibonge. Like nasema there are a lot of things that we go through and we do not ambe tumeongelea sex sana.
Sex is not the main issue. By the way, tumekuwa tukiongelea sex for a long time.
Let's not even talk about sex. Let's talk about something else.
Eh, bro, that's not what makes a high value male. Sex is out of the picture for high
Cheki, sikia.
Najua ni message una try kutuma, lakini nakwambia,
value male. Hapana, si tu natumia nani? Cha wacha
Umjamaa anawambia anaongea from a point of scarcity. Ako kiangazi.
namwambia sikia, nawambia hivi,
Mimi?
Eh.
simsikie.
Niko Rosdo.
Uko kiangazi na Rosdo.
Naambia wasee, for you to be a high value man, like you act like a retard in one or another.
Ai.
Why? Because number one, what you're trying to do is you're trying kufurahisha society for them to term you as a for them to term you as a high value man.
High value man.
You are not being yourself.
I don't think you're talking about a high value man, bro. I'm sorry to say that. I disagree.
So high value man, kwa nini
Cheki, najua kwanza.
I disagree.
Cheki,
Cheki,
what high
cheki.
A high value man
Wacha,
cheki, cheki,
is a man who will build the society
let me do this. Jeff, please.
Wacha.
without, bro. Uni skiza, let me, bro, Drew, acha nibonge.
Cheki.
Sawa. High value man ni mtu ataamka asubuhi saa 10 aende ajenge kampuni yake. Aende afanye shughuli zake, brother, ajenge kampuni yake, afanye job yake. Si lazima kwe pale in the limelight. Hatuongelei ma celebrities ama ma celebrities
cheki, mi niko
Kiasi, please.
wako pale wanajitangaza, wanajionyesha venye ni high value male.
Sawa.
High value male ni wenye wako pale wanafanya their things behind the scenes, brother, na wana build the nation bila kushinda wakitangaza, bro.
I thank God.
Sawa.
Exactly.
Sawa.
Aya, sikiza kenye nakwambia Jeff.
Wacha sikia, sikia, sikia.
Ebu panguze hiyo shit umeni. Ati mimi
Ngoja,
Sikiza Jeff.
thank God si mimi.
unaambiwa kitu.
Eh?
Sikiza Jeff.
Ehe.
Kitu hauget ni huyu msee anasema zile roles society imeimpose on you inakufanya ujaribu kufollow hizo lines ati ndo ukuwe a high value man, yet haufollow principles zako. Hiyo ndo kitu msee anasema.
But ukiamka utachange, si ndio?
Unaona umeblack sana.
Cheki, hata si hivyo, ana agree na wewe, anasema the same thing unasema in a different
Skin tight.
In a different manner.
manner.
Na try kusema
Nyi wote mko same na mna argue.
in short.
wewe unasema nani ni high value man? Wewe unasema wacha nikwambie. Kuna unaweza sema mse kama Rigathi Gachagua ni high value man.